Alhamdulillah, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin bashiran wa nadhira Muhammad bin Abdillah bin Abdil Muttalib, fasalawatu rabbih wa salamuhu alayhi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu rabbuhu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikuna, amma ba'd. Ikhwatal iman, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi azza wa jalla, ala faqad faza almuttaqun. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote na kuhusiana ndugu zangu katika imani, bila ya kusahau kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika na bila shaka wamefaulu na kufanikiwa wale wote wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khalaqana Allahu Subhanahu wa Ta'ala liibadatihi wahdahu wa alla nushrika bihi shay'a. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi wanadamu kwa lengo moja tu la kumtumikia yeye kwa ibada na wala tusimshirikishe na kitu kingine chochote kile. Na mafanikio yetu yapo katika kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na si vinginevyo. Na akaweka utaratibu katika ibada hizi ambazo tunamtumikia, na akajalia ibada hizi kadri tutakavyozifanya maslahi makubwa yanarejea kwetu sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu hanufaiki na chochote kile, hata kama sisi wote tungekuwa wacha Mungu wa daraja ya juu kabisa, hakuna kinachoongezeka katika ufalme wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kinyume chake, ingekuwa bahati mbaya tungekuwa maasi wa kupitiliza wote, hakuna kinachopungua katika ufalme wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa watiifu, maslahi yanarudi kwetu, na ikiwa kinyume chake, hasara pia vile vile inarudi kwetu. Na ndio maana wakasema wanazuoni, asasu tashri' masalih al-ibad au masalih al-ibad huwa asasu tashri', maslahi ya waja ndio imekuwa msingi mkubwa wa kuwekwa sheria mbalimbali na ibada mbalimbali ili maslahi yarudi kwetu sisi wenyewe. Sasa ndugu zangu katika imani, haya maswalihi yanagawanyika namna tatu. Kuna maswalihi ambayo ni dharuria, ni ya lazima na ya msingi, lakini kuna maswalihi ambayo ni hajiyat, maswalihi ambayo yanalingana na haja, mazingira na wakati maalum. Na kuna maswalihi ambayo ni tahsinia, ya kuboresha. Sasa kupitia khutba yetu ya leo tutazungumzia aina ya kwanza ya masalih ambayo ni dharuriyat, mambo ambayo ni ya msingi na ya muhimu, na msingi wake na umuhimu wake ni katika namna mbili. Kwanza kuyajua, tuyajue kwamba haya ndiyo ya msingi na ndiyo ya dharura, kila Muislamu anatakiwa ayajue. Hilo la kwanza. Lakini namna ya pili katika kuyalinda na kuyahifadhi hayo mambo baada ya kuyajua ni yapi, tutaelekezana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha miongozo mbalimbali namna ya kuyalinda hayo matukufu na yalikuwa ya dharura kabisa katika dini yetu tukufu ya Kiislamu. Kwa kuyataja kwa ujumla wake, dharuriyati yapo matano, mambo ya msingi kabisa na mambo ya dharura ya muhimu katika Uislamu yako matano. La kwanza ni hifdhu din, kuhifadhi dini. La pili hifdhu nafs, kuhifadhi nafsi. Na tatu hifdhu al-aql, nne hifdhu nasli au nasab, na tano hifdhu al-mal. Haya mambo matano ni mambo ya msingi kabisa, kwanza kuyajua, lakini pili kuyalinda kwa gharama yoyote ile, kwa ngazi ya mtu mmoja mmoja, lakini na jamii kwa ujumla. Tukianza na swala la kwanza kabisa ambayo ni hifdhu din.
Ndugu zangu katika imani, kwa ngazi ya mtu mmoja mmoja na baadaye tutazungumzia ngazi ya jamii kwa ujumla. Swala zima la kuhifadhi dini, dini ni jambo la dharura, ni jambo la msingi. Kila mmoja anatakiwa aihifadhi dini yake, aihifadhi dini yake na kuhakikisha kwamba harudi nyuma katika imani yake na katika dini yake, kuielewa, lakini pia vile vile katika kutekeleza. Na katika hili tunaambiwa hatutakiwi leo yetu ifanane na kesho yetu au jana yetu ifanane na leo yetu. Jitahidi kuwa ni mtu ambaye imani yako inakwenda ikiongezeka siku hadi siku, kwa kujibidiisha kusoma, lakini pia vile vile kuyafanyia kazi yale ambayo tayari umekwisha kuyajua. Jana yako isifanane na leo yako. Kwa hiyo kuna mabadiliko ambayo ni chanya na isiwe kinyume chake mabadiliko yakawa hasi. Jana yako haifanani na leo yako, kwamba leo imani yako imeshuka, na si kilichokusudiwa. Kilichokusudiwa ni yale mabadiliko chanya ya kwenda mbele zaidi na si kurudi nyuma. Hifdhu dini, kuhifadhi dini. Lakini pia vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka utaratibu wa hili jambo la kwanza la msingi kabisa na la dharura la kuhifadhi dini, kaweka utaratibu. Miongoni mwa taratibu hizo, ad-da'watu ilaihi, ni kuilingania. Baada ya wewe kuijua dini yako vizuri na kujibidiisha kuendelea kuijua na kutekeleza yale ambayo unatakiwa kutekeleza, la pili linalofuatia ni kulingania, targhiban wa tarhiban, kuhakikisha sasa kheri hiyo ambayo wewe umeijua, umeipata, unayo, unatekeleza, na mwingine pia vile vile inamfikia. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in tansurullaha yansurukumullahu wa yuthabbit aqdamakum, kama mtainusuru dini ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu na nyinyi atakupeni nusra na ushindi, lakini pia vile vile atakupeni umakini na uthabiti katika mambo yenu yote, kuanzia dini, lakini na katika mambo yenu yote pia vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupeni uthabiti. Lakini akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, balighu anni walau aya, fikisheni ujumbe kutoka kwangu japokuwa hata aya moja, lile ambalo tayari unalijua lakini kuna watu hawalijui. Hakikisha unafanya juhudi ya kuwafikishia wale ambao hawajafikiwa na neema ambayo wewe imekufikia. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja kati yetu anapaswa ajiulize, mpaka leo hii amekwisha ufanyia nini Uislamu wake? Dini yake ameitendea haki gani? Achilia mbali yale ambayo yanakuhusu wewe binafsi, kuswali swala tano, kufunga, haya ni ya kwako wewe binafsi, unaboresha uhusiano wako wewe na Mwenyezi Mungu. Lakini viumbe wengine wa Mwenyezi Mungu ambao inawezekana bahati kama hiyo hawajaipata kufikiwa na ujumbe wa Kiislamu, nini sasa wewe umeufanyia Uislamu? Yawezekana usiwe mzungumzaji mzuri, lakini katika kufikisha dini ya Mwenyezi Mungu si uzungumzaji tu, si kuzungumza tu, yako mengi ambayo unaweza kuyafanya na wewe mchango wako ukaonekana katika swala zima la kulingania na watu kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ambalo la msingi kabisa na la dharura ni hifdhu nafsi, kuhifadhi nafsi. Kwanza kuanzia nafsi yako wewe mwenyewe, uhifadhi nafsi yako, lakini pia vile vile uhakikishe na watu wengine ambao wanakuzunguka wanakuwa katika amani, wanakuwa katika amani, amani hiyo ambayo wewe ndio umesababisha. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi moja, almuslimu, Muislamu wa kweli, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wenzie kutokana na shari ya ulimi wake na shari ya mkono wake. Hachukui cha mtu, hamsemi mtu vibaya, hamtusi mtu. Huyo ndio Muislamu wa kweli. Kwa tunapozungumzia swala la kuhifadhi nafsi, ni kuhifadhi nafsi yako, lakini uhakikishe na nafsi za watu wengine, jamii ambayo inakuzunguka nao wanakuwa wapo katika salama, salama ambayo wewe una mchango katika amani hiyo. Na katika hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala msiziangamize nafsi zenu kwa mikono yenu wenyewe. Kuhifadhi nafsi ni moja kati ya mambo ya dharura, mambo ya msingi kabisa katika Uislamu, na ndio maana Mwenyezi Mungu anatukataza tusiziangamize nafsi zetu kwa mikono yetu wenyewe. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la dharara wala dhirara, Usijisababishie mwenyewe madhara wala usimsababishie mtu mwingine madhara. Ni jambo ambalo halikubaliki. Madhara kwa namna yote haikubaliki. Sawa sawa, madhara hayo yanarudi katika nafsi yako mwenyewe au kuwasababishia watu wengine. Na ndio maana isipohifadhiwa nafsi ikapelekea mtu akaidhuru nafsi yake au akawadhuru watu wengine, ndipo ukawekwa utaratibu wa qisas. Wakatabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafs, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuliwaandikia hao Bani Israili katika vitabu vyao, anna an-nafsa bin-nafsi, kwamba nafsi itakayesababisha nafsi nyingine kutoweka duniani, basi malipo yake na hiyo nafsi iliyosababisha nafsi nyingine kutoweka na yenyewe pia vile vile iondoshe duniani. Maana yake ukiua, adhabu yake na wewe utauawa. Sasa hii kuonyesha namna gani sheria ya Kiislamu imeweka mambo na kuyapa kipaumbele cha hali ya juu kabisa. Kwanza ni dini, lakini la pili ni nafsi. Na nafsi, ndugu zangu katika imani, inayozungumziwa hapa ni nafsi yoyote ile, hata isiyokuwa ya Muislamu. Hajafanya kosa lolote lile ambalo anastahili kuadhibiwa kwa kosa hilo, basi nafsi yake inatakiwa awe katika amani. Na ndio maana dini yetu tukufu ya Kiislamu imekuwa ni dini ya amani kwetu sisi wenyewe Waislamu, lakini pia vile vile na kwa wengine wasiokuwa wa imani ya Kiislamu. Jambo la tatu ni hifdhul aqli, kuhifadhi akili. Hili pia ni jambo la msingi na la dharura katika utaratibu mzima wa maisha ya mwanadamu ndani ya sheria ya Kiislamu. Ndugu zangu katika imani, akili na utashi ni katika neema kubwa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia neema hizo kamtofautisha mwanadamu na viumbe vingine vyote mpaka malaika. Akili na utashi, ile ikhtiyar, mwanadamu hapa namzidi hata malaika. Malaika wana akili, hawana ikhtiyar, wanafanya yale tu walioamrishwa, hawaendi kinyume na yale walioamrishwa hata mara moja. Kwa sifa hii ya akili na utashi na ikhtiyar, mwanadamu anatofautiana na viumbe vya Mwenyezi Mungu vyote. Sasa si jambo dogo, ni jambo kubwa na ni jambo zito, na ndio maana Uislamu umeweka jambo hili la akili liwe ni moja kati ya vile vipaumbele vitano. Kwa maana hiyo, kila mmoja atambue kwamba anawajibika kuilinda akili yake na asifanye jambo lolote lile ambalo litapelekea kuiharibu akili yake. Walidhalika hurima kullu ma yufsiduhu, na ndio maana sasa kila ambalo linapelekea kuharibika kwa akili basi limekuwa ni haramu. Sheria ya Kiislamu inaharamisha jambo lolote lile ambalo litapelekea akili ya mwanadamu isikae sawa sawa sawa, uwe ni ulevi au ni kitu chochote kile. Ulevi kwa aina zake zote umeharamishwa katika sheria ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Sababu yake kubwa ni kwamba akili ni moja ya neema kubwa ambazo amepewa mwanadamu na viumbe wengine hawakupewa. Walisema watu wenye hikma kwamba al-aqlu salim fil jismi salim, akili iliyosalimika inakuwa katika mwili uliosalimika, maanake mwili ambao una afya, mwili ambao uko vizuri. Hapa ndugu zangu katika imani, tunapata kitu kingine na tunahimizwa kuilinda miili yetu hata kwa kufanya mazoezi. Alipata ulizwa mwanafalsafa mmoja kwamba akili ni nini? Akasema akili ni baada ya kutoa vitu vyote ulivyofundishwa darasani, kinachobaki ndio akili. Ukitoa vyote ulivyofundishwa darasani, kile kinachobaki ndio akili. Tunavyofundishwa darasani ni mitaala iliyoandaliwa na watu wenye malengo maalumu na sababu maalumu. Leo hii sisi ni mashuhuda, kuna watu wana akili ya biashara wala hakukaa darasani kusomea biashara. Kuna mtu ana akili ya kilimo wala hakukaa darasani kusomea kilimo, na inawezekana darasani alikaa alisomea kitu kingine kabisa, lakini akili yake kwa kuwa Mwenyezi Mungu kamuumba hivyo, walkullu muyassarun lima khuliqa lahu, na kila mtu Mwenyezi Mungu anamfanyia wepesi kwa lile aliyomuumbia. Kuna mtu alisomea kitu kingine kabisa, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu alimuumba kwa swala jingine, anatokea kuwa ni mwanasiasa, mwanasiasa bora kabisa.
Wala hakukaa darasani kuisomea siasa, alisoma kitu kingine kabisa. Huyu mwanafalsafa akasema akili ni kile kinachobaki baada ya kutoa vyote ulivyofundishwa darasani. Na ndugu zangu katika imani, kila mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa uwezo na kipaji maalumu katika kitu fulani. Kuna mtu ukikaa naye ukazungumza habari ya siasa, yani anaona kama unapoteza tu muda, anakusikiliza basi tu, anakusikiliza. Na mtu mwingine ukikaa naye ukazungumza habari ya biashara, atakusikiliza tu, hayupo huko. Kuna mtu ukikaa naye ukazungumza habari ya michezo na burudani, hana fikra hizo kabisa. Na kuna mtu ukizungumza habari ya dini, hapa kwenye dini sasa tuzikandamize nafsi. Dini lazima tuijue, ni katika mambo ya msingi na ya dharura kuyajua na kuyahifadhi. Hata kama unajikuta nafsi yako katika dini haipo, ilazimishe. Ilazimishe nafsi yako kuijua dini na kuilinda dini na kulinda matukufu ya dini. Sawa, tunasema kila mmoja ana kitu ambacho anavutika nacho zaidi, lakini dini kwa maelezo haya maana yake ilibidi iwe ni kipaumbele chetu. Na kwa mtiririko huu, hizi dharuriyati al-khams, nambari moja ni dini. Sasa usije ukasema katika dini bwana, mimi nafsi yangu nakuta sipo huko. Ilazimishe. Inna nafsa la ammaratun bisu. Kwa asili nafsi ilivyo huwa inaamrisha mabaya, yale mazuri inakuweka nayo mbali. Kwa hiyo ukiona nafsi yako katika masuala ya dini haitaki, maana yake una kazi kubwa ya kuilazimisha nafsi yako mpaka yakubali yale masuala ya dini na ikubali kwamba dini ni katika mambo ya dharura ambayo yanatakiwa kuhifadhiwa, lakini pia vile vile kuyajua. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwatul iman, usikum wa nafsi maratan thaniya bitaqwallahi azza wa jalla, ala faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, kwa mara nyingine tena nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika na bila shaka wamefaulu na kufanikiwa wote wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiendelea na kwa kumalizia hutuba yetu kuyataja mambo ya msingi na ya dharura kabisa katika Uislamu, jambo la tatu ni hifdhun nasli, kuhifadhi kizazi, ili jinsi ya binadamu iendelee kuwepo duniani. Maana yake ni jambo ambalo moja kati ya yale mambo matano ya msingi na ya dharura kabisa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka utaratibu mzuri wa kuhifadhi nasabu na kizazi. Na utaratibu huu si mwingine bali kupitia ndoa sahihi. Kupitia ndoa sahihi maana yake ndio tutaendelea kukitunza na kukihifadhi kizazi, na si kinyume chake. Kinyume chake itakuwa ni hasara na majuto. Watu watakapotaka kuendelea kuzaliana, lakini kwa utaratibu ambao sio ule aliopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii tunashuhudia mambo mbalimbali, hasara kubwa, maradhi ambayo watu wengi wamekuwa wahanga. Kuna ambao wamekwisha tangulia, lakini wengine bado wahanga, wanapambana na maradhi hayo kutokana tu, yawezekana sababu kubwa ni kutoipa nafasi hili swala la kuhifadhi nasabu kwa utaratibu aliopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na utaratibu aliopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kupitia ndoa sahihi ya kisheria. Kinyume chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka utaratibu kwa yule atakaye kwenda kinyume na utaratibu aliopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akaweka utaratibu wa adhabu. Na ndugu zangu katika imani, wanazuoni wanasema adhabu zote zilizotajwa katika Qur'ani ni kwa kuendewa kinyume haya mambo matano. Haya mambo matano ukienda kinyume, ndio zile adhabu zote zilizopo katika Qur'ani zinazungumzia haya maswala matano. Ukizungumzia adhabu ya kunywa pombe, adhabu ya uzinifu, adhabu ya kutukana na kutuhumu kwamba wewe ni mwanaharamu, maana yake umempotezea mtu nasabu yake. Haya mambo matano lazima yahifadhiwe kwa gharama yeyote ile. Jambo la tano, ndugu zangu katika imani, kwa kumalizia, ni hifdhul mal. Katika mambo ya dharura na ya msingi kabisa ni hifdhul mal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka utaratibu kwanza wa upatikanaji wa hata hiyo mali. Akasema alkasbul halal wajtinabu alkasbul haram. Kwanza kabisa namna ya upatikanaji wa hiyo mali iwe ni katika utaratibu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaukubali na kuridhia. Ndio maana nakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika moja ya hadithi zake, lan tazula qadama abdi yawma alqiyama Hatta yusala an arba. Hakuna mtu ambaye siku ya Kiyama atanyanyua mguu wake kwenda sehemu yoyote kutoka katika uwanja wa hesabu mpaka aulizwe juu ya mambo manne. Katika mambo hayo manne ataulizwa an malihi mimma iktasaba wa fima anfaq. Mtu ataulizwa juu ya mali yake, ameichuma vipi na akaitumia vipi. Maana yake kwanza kabisa ile njia uliyotumia kuchuma hiyo mali iwe ni ya halali, lakini pili matumizi pia vile vile yawe ya halali yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndipo utakaposalimika. Na hilo ni moja kati ya maswali manne. Yako maswali mengine. Swala zima la mali utaulizwa juu ya vitu viwili: uliipataje, lakini ukaitumiaje? Uliipata kwa njia si halali, lakini matumizi yakawa halali, hutanusurika. Na kinyume chake, ulipata kwa njia ya halali, lakini matumizi yakawa si halali, bado utakuwa hujanusurika. Ili unusurike, uhakikishe namna ya kupata kwako kwa riziki iwe ni njia ya halali, lakini pia vile vile katika matumizi yawe yale matumizi ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume chake, kama hatutopata mali kwa njia zilizokuwa za halali, au tumepata kwa njia ya halali lakini matumizi yakawa si halali, basi tujue wazi kabisa kwamba siku ya Kiyama tutakuwa na hoja ya kujibu, na sidhani kama itakuwa ni rahisi. Lakini vinginevyo, kama kuna mtu alipata mali kwa njia ya wizi, ndio ikawekwa utaratibu na adhabu ya sarika, adhabu ya wizi ambayo ni kama zitatimia taratibu na masharti, basi adhabu yake ni kukatwa mkono huyo mtu ambaye amefanya kosa hilo, ili iwe funzo kwa watu wengine na kwa jamii nzima kwa ujumla. Ndugu zangu katika imani, kama nilivyosema, haya mambo matano ya dharura ni dharura na ni muhimu kwanza kuyajua kwa mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla, lakini pili kuyahifadhi kwa namna yoyote. Ya utekelezaji ya kiibada tutekeleze, lakini yale ya kujiepusha tujiepushe, kama vile kufanya kitu chochote kile ambacho kitapelekea akili ya mwanadamu kutokaa sawa, au mtu akafanya jambo ambalo litapelekea sasa wakapatikana watoto ambao nasabu zao zinakataliwa na mfano wa vitu kama hivyo. Walau tubiqat hadhihi al-asalib, na kama tungetumia vizuri hii mifumo aliyotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuyahifadhi haya mambo matano ya msingi, basi leo hii matatizo yote ya kidini, ya kijamii, ya kiuchumi ambayo yanatuandama kama Waislamu tukiwa ni sehemu ya jamii yangekuwa yameondoka yenyewe katika hali ya kawaida kabisa, lakini tu kwa sharti kwamba kama tutayahifadhi haya mambo matano kama alivyotutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuyahifadhi. Ibadallah, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma nas'aluka ridhaka anil khulafa'ir rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali bin Abi Talib wa baqiyati sahabati Rasulillah. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrillahi akbar.